Kwa hiyo CDF kupitia hii, ipo michezo ambayo kama nchi lazima tuipe kipaumbele, hasa tunapoibua vipaji vyetu kutokea jeshini kama kwenye riadha, lakini pia kutoa uwakilishi wa wanamichezo ambao kwa namna moja au nyingine wakienda nje, pamoja na mambo mengine, wanaitangaza nchi yetu na inafahamika na kuchochea sekta zingine kama sekta za utalii kupitia wanamichezo wetu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kauli mbiu yetu ya mashindano haya inasema ni umoja, amani na mshikamano kwa ujenzi wa taifa letu imara. Sasa tukiwa na umoja na mshikamano ndio kitu pekee kinachoweza kikatufanya sisi kama nchi tukajenga nchi yetu imara na kuleta maendeleo. Kwa hiyo hii pamoja na mambo mengine ni michezo, lakini inatukumbusha kuleta umoja na mshikamano ndani ya vyombo vyetu vya ulinzi, na ndio maana pia tuna wawakilishi wenzetu wa vyombo vingine. Hii inaonyesha sasa mshikamano ndani ya jeshi letu kwamba sisi ni kitu kimoja. Nitumie wasaa huu pia kupongeza sana kamandi CDF. Kamandi zetu zote tumeziona wawakilishi wa michezo wakipita mbele yetu hapa. Kiukweli inaonyesha ni namna gani tuko coordinated, kwa maana kwamba kama kuna jeshi la wanamaji, sasa huu ndo wasaa linakuja kuonyesha mashindano yao pamoja na jeshi la akiba. Kwa hiyo mwisho wa siku jeshi la akiba, jeshi la anga, jeshi la nchi kavu, JKT na wengine wote, ina maana kwamba lengo letu linakuwa ni moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalinda amani ya nchi yetu, lakini pia tunaleta umoja na tukiamini kwamba kupitia michezo hii sasa jeshi letu linakuwa na lugha yetu moja, pamoja na kwamba tunatokea kwenye kamandi tofauti. Kwa hiyo CDF nakupongeza pia kwa hilo. Nembo yetu ya taifa kwenye ulinzi na ndiye amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana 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 CDF kwamba tunapokusanyika hapa alafu tukaimba wimbo wa jeshi, tunakumbushana kwenye viapo, tunakumbushana kwenye viapo vyetu na kuviishi kwa jinsi ambavyo kwa namna ya kipekee sana vinatuweka tuilinde nchi yetu kwa kuhakikisha kwamba misingi ya amani ndiyo chanzo na chachu ya maendeleo ya taifa letu. Wapiganaji hawa wamekula kiapo. Kiapo cha kwanza ni kwamba kwenye michezo yote watasimamia ile tunaita fair play. Kwa hiyo nawasisitiza sana kwamba tukipata mshindi, pamoja kwamba tunashindana, basi awe ni mshindi ambaye kweli amepatikana kwa haki na usawa kama tulivyo hapa.
Wapo wengi ambao wamefanya vizuri, tunashindwa kuwataja wote, na tuna imani kwamba kwa mashindano haya tutaendelea kuwapata wachezaji wazuri zaidi watakaotuletea medali nyingi zaidi za dhahabu, fedha na shaba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wanamichezo ambao wanatarajia michezo hii kufunguliwa leo, ninafahamu hali na shauku kubwa walionayo katika kushiriki michezo hii, ambapo mtajumuika katika viwanja vya michezo mbalimbali ili kuonyesha vipaji kwa kadri mlivyojiandaa. Ni matumaini yangu kwamba mtadumisha nidhamu, kufuata sheria na kanuni za michezo husika ili kuleta tija na kufikia malengo ya mashindano haya ambayo tumejiwekea wenyewe. Napenda kuwapongeza wakuu wa kamandi kwa kuandaa vizuri timu zenu na kuziwezesha kushiriki katika mashindano haya. Na kwa mara nyingine tena, napenda kuzipongeza timu zetu kwa kushiriki. Ninapenda kuzitakia timu zote ushiriki wenye tija na mafanikio. Ni matarajio yetu kuwa kupitia mashindano haya vipaji mbalimbali vitaonekana na kuibuliwa, hivyo kuimarisha timu zetu ili ziweze kutoa uwakilishi mzuri kwa jeshi na taifa kwa ujumla katika mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi hii.
Michezo hii inafunguliwa leo rasmi tarehe 13 Julai na itatarajiwa kufungwa tarehe 26 Julai. Mashindano haya yameendelea kukua na kuongezeka wigo Wa ushindani kwa kuwa kila kamandi hujizatiti kwa kufanya maandalizi ya kina, na kwa mwaka huu michezo idadi 13 itashindaniwa, ambayo ni mpira wa miguu kwa wanaume, netball kwa wanawake, mpira wa kikapu kwa wanaume na wanawake, mpira wa mikono kwa wanaume na wanawake, mpira wa wavu kwa wanaume na wanawake, mchezo wa vishale kwa wanaume na wanawake, mchezo wa riadha kwa wanaume na wanawake, mchezo wa ngumi kwa wanaume na wanawake, mchezo wa ulengaji wa shabaha kwa wanaume na wanawake, mchezo wa kupita kwenye vikwazo kwa wanaume na wanawake, mchezo wa kuogelea nao vile vile kwa wanaume na wanawake, soka la ufukweni kwa wanaume. Vile vile michezo mipya ambayo haujawahi kuchezwa katika mashindano yetu yote tangu tumeanza ni mchezo wa pool table ambao vile vile utawakutanisha wanaume na wanawake ambao wako jeshini kwetu.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.